Naam, pale Trans Nzoia ambapo yuko Collins Shitiabayi, maswala ya usalama akiwa anaangazia katika eneo hilo. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia haswa kwenye mitaa ya mabanda wameridhia hatua ya vitengo vya usalama kwa juhudi zao za kuhakikisha kuwa kuna wananchi wanapata usalama kupitia njia ya teknolojia ya kutuma arafa ama ujumbe mfupi. Mambo yako vipi katika kaunti hiyo, Shitiabayi?
Hasan, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wale wakazi ambao wanaishi katika mtaa wa mabanda wanasema kwamba tangu utawala wa mkoa katika eneo hili kuanzisha mchakato wa kuwawezesha kutuma ujumbe mfupi kwa namba fulani wakati masuala ya ukosefu wa usalama yanapotokea katika maeneo hayo, wanasema kwamba visa hivyo vimepungua, kwani maafisa wa usalama wamekuwa wakifika katika maeneo hayo kwa haraka iwezekanavyo. Lakini hapa pia niko na baadhi ya viongozi katika eneo hili. Je, tatizo hili limekabiliwa kabisa? Wewe pia ni kiongozi ambao watu wanaishi katika maeneo ya mabanda.
Asante sana Bwana Collins Shitiabayi. Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru vitengo vyote vya usalama katika kaunti hii yetu ya Trans Nzoia ikiongozwa na Bwana Ojwang pamoja na mwenzake County Commander Bwana Ayub kwa kazi nzuri ambao wao wanatufanyia katika kaunti hii. Kusema kweli mambo ya usalama katika kaunti hii ilikuwa imedorora sana, lakini tangu hawa wangwana waingie katika kaunti yetu hii ya Trans Nzoia, na nataka kuripoti ya kwamba nikiwa kiongozi na nikiwa kiranja mkuu wa County Assembly, haswa mimi naongoza wodi ambaye inatoka kule kwa mabanda. Wakati ule uliopita masuala ya usalama yalikuwa yamedorora sana. Nakumbuka ya kwamba mwaka uliopita kuna mama mfanyabiashara aliweza kupigwa risasi akielekea nyumbani kwake, lakini hawa wangwana wakiongozwa na wenzao walishika doria. Yule mwanaume alifanya kitendo hicho, hakumaliza siku 2 alikuwa ameshikwa. Na hiyo nasema nini? Hawa wangwana Ojwang pamoja na county commander wetu pamoja na OCS Bwana Muli, kijana mdogo mchapakazi, wameshikilia doria. Ukiangalia patrol kule kwangu, mimi kama kiongozi sasa ninaweza kulala usingizi kwa kuwa mimi sikuhama nyumbani, ninakaa na watu wangu nyumbani. Ninafurahia sana hiyo namba ambayo ilikuwepo wametoa. Ukipiga pap umepata usaidizi na umepata mambo ya security yanaweza kuangaziwa vyema.
Okay, kuna baadhi ya wananchi wanasema labda hawana zile simu. Nyinyi kama viongozi na pia wengine wa masuala ya usalama katika eneo hili mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba wananchi pia wanapata simu ndiposa waweze kutuma arafa?
Nadhani wananchi ningeweza kuwaeleza ya kwamba ukienda kwa chifu wako unaweza kupata namba hiyo. Ukikuja kwangu kama kiongozi katika ofisi yangu kule mtaani Tuwani unaweza kupata namba hiyo, na ukipata namba hiyo ama ukileta malalamiko yoyote ya mambo ya usalama katika kaunti yetu, tutaweza kusaidiana ili kuhakikisha kwamba mwananchi anakaa salama bila wasiwasi yoyote. Ila ningependa kuambia watu wetu haswa ambayo wanaeneza mambo ya propaganda kwa magazeti na nini kuhusu viongozi wetu ambaye wanatusaidia na mambo ya security, tusicheze na mambo ya usalama. Mambo ya usalama inahusu mimi, inahusu wewe na yule mwingine. Kama wewe umeona kuna shida mahala fulani, kama vile nilio umeona Gata Press ingine inaandika ya kwamba kuna insecurity kule Matisi, sijui kuna watu wanaingia kule Kiminini. Wewe ukiwa Mkenya mzalendo, watakiwa information hiyo. Ukinyamaza naye utakuwa unasaidia watu wa Trans Nzoia namna gani? Chukua information hiyo. Kama wewe unaogopa askari, maana wengine wanaogopa, leta kwa kiongozi, sisi tutafikisha kwa vitengo vya usalama na tutajua mambo haya yataweza kukabiliwa, lakini tusaidie security yetu ili iweze kukua improved zaidi tu kwa kuwapa information wa wale viongozi wetu, Bwana Ojwang, Bwana County Commander Ayub na hata OCS wetu wa hapa Bwana Muli.
Kuna baadhi ya vijana ambao hawana kazi. Utafiti unasema vijana hao ndo wanakosesha usalama katika maeneo ya mabanda. Nyinyi kama viongozi watapata nafasi za kazi ama mnawapatia nini?
Janga la mambo ya kazi ni janga la kitaifa. Na sasa sisi tukiwa viongozi tunasema kila mtu tujitume. Hata mimi nilikuwa kijana sikuwa na kazi, lakini nilijituma kwa hii kazi ya kutafuta UMCA na nikapata kazi. Kwa hivyo tujitume, na sisi pia tukiwa katika kaunti, nafasi ikipatikana usingoje kuitwa, wewe pia kuwa kwa mtandao.
Angalia, ukiona kazi imetangazwa, apply kazi hiyo na unatuambia kama viongozi tuweze kusaidiana. Vijana wengi angalia wameingia katika sekta ya bodaboda, wanafanya kazi hiyo. Kwa hivyo hiyo isikue excuse ya wewe kufanya mambo ya kuharibu usalama kwa kuwa wewe hauna ajira.
Fred, tatizo la usalama tunaona imeshuka kuanzia wananchi wa kukumbatia teknolojia mpya kutuma ujumbe. Je, ungependa serikali ifanyaje pia wananchi wakuwe na simu zile za kutuma ujumbe?
Kwanza ningependa kusema vitengo vinavyosimamia usalama katika kaunti hii wamejaribu sana kwa ukubwa, kuanzia kwa county commander na county commissioner. Wakati amekuja Bwana Ojwang, tuliona akiimarisha hali ya security katika kaunti hii. Unajua ndio chairman wa security in charge kwa kaunti, na kwanza tungependa kusema anafanya kazi mzuri na aendelee, tusimsifu alafu arudi chini. Tangu akuje, kwa kawaida makosa hayawezi kosa hapa na pale, kwa sababu wahalifu wana mbinu nyingi. Zile simu ambazo ziko zinatumika, nimesahau tu namba, lakini ningekusomea saa hizi, lakini zinafanya kazi na wanapatikana kwa haraka, response yao iko very fast. Tuna washukuru na tunasema kwamba wananchi wahamasishwe, wajue hizi namba, wajue vile wanaweza fikiwa na usalama umeimprove na utaendelea kuimprove, lakini kile ambacho tunasema ni kwamba waendelee kuhamasisha wananchi wajue, na hawa maafisa wa polisi siku hizi hata wanatangamana na raia, kuanzia tu kwa commissioner mwenyewe. Saa zingine anatembea hapa town, hata huwezi jua ni commissioner, anatembea kwa mguu na mnakutana na wala hawajui. Kwa hivyo anapata information ya kutosha kwa wananchi, yako hands on. Asante.
Kama ulivyosikia Hassan, wanasema kwamba japo wakazi wa eneo hili ama wakazi wa mitaa ya mabanda katika kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na tatizo la kuwa na zile rununu za kuweza kutuma ujumbe huo, lakini hatua ambazo zimechukuliwa na baadhi ya maafisa ama vitengo vya usalama katika kaunti ya Trans Nzoia kufungua nambari ya simu ambayo wakazi wanapiga simu pale ili kuhakikisha kwamba utovu wa usalama katika maeneo hayo yao hayawezi kushuhudiwa. Kutoka kwangu hapa, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Hassan na Nimrod.
Na labda Shitiabai, kabla tu nikuachilie nikuulize swali moja. Je, kumekuwa na visa vya watu wa kutuma ujumbe ambao labda sio wa kweli katika nambari hizo ama kupiga simu kwa dharura ambaye haiko, kujaribu tu kuona kama mitambo inafanya kazi?
Hassan, nilikuwa nimesahau pia kudokezea swala hilo. Nilikuwa nimezungumza na kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ambaye alikuwa ananielezea kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatuma ujumbe huo kama huo, lakini wale watu ambao wanatuma ujumbe kama huo kamishna alinidokezea kwamba huenda sio makosa yao, si makosa yao, kwani wanajaribu kutuma ujumbe huo waone kama kuna hatua zozote ambazo zitachukuliwa, lakini wanasema ni asilimia chache sana ya wale watu ambao wanatuma arafa ambazo sio za ukweli, ili kujaribu maafisa wa usalama kama watafika mahali pale. Lakini pia ametoa wito kwa wale wananchi wasikuwe na uzoefu wa kutuma ujumbe kama huo, ili kuhakikisha kwamba maafisa wa usalama wanapofika mahali ambapo kuna utovu wa usalama wako na uhakika kwamba tunaenda kukabiliana na utovu wa usalama, lakini sio ujumbe, si ujumbe ambao ni ujumbe wa uongo. Hassan.
Shukran sana Shitiabai kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Nimrod.